Starbrand TV.
Mimi naenda kukupa exclusive kabisa kuhusiana na YouTube, kuhusiana na somo la YouTube. Kama hujui basi kitu chochote ambacho kinahusiana na YouTube, kuhusiana na viewers fake, basi mimi leo nitakuelezea kiundani zaidi. Cha kufanya ni wewe kudondosha comment yako hapo bila kusahau kusubscribe, ili twende sambamba kabisa. Kwanza kabisa, YouTube kama YouTube wao binafsi huwa hawafeki au hawawezi wakakuruhusu wewe kupromote kitu feki au kuingiza viewers feki au uchafu wowote ambao sio halali kwenye mtandao wa YouTube. Na endapo ukifanya hivyo, basi akaunti yako inaweza kublokiwa, kuzuiliwa au kutofanyiwa malipo kabisa. Na hiki kitu watu wengi hawajui. Na kama unavyojua sheria za YouTube kuna vitu vingi ambavyo hutakiwi pia kuwa na copyright, yani kumuiga mwenzako kitu au kukopi kitu, na vitu vingi vingi. So hili swala la kufake viewers YouTube kutoka kwa wasanii wetu nchini Tanzania limekuwa ni gumzo sana, na hiki kitu watu wengi hawajapata elimu ya kuhusiana na kwa nini msanii ndani ya dakika 3 au dakika 8 anakuwa na viewers milioni 1,300,000 au milioni 1 na something. Yani rekodi ambazo hata wazungu wenyewe hawajawahi kuvunja. Na hiki kitu anachomsanii Harmonize na hata Diamond mwenyewe hajawahi kuvunja hii rekodi ya viewers fake, yani hajawahi. Hiki kitu kinawahusu Konde Gang. Sasa mimi nataka nikuelezee kiundani zaidi kuhusiana na hii issue ya promotion. YouTube kama YouTube huwa wana promotion ambayo unaweza ukaposti video yako na ukaipromote kupeleka mataifa tofauti tofauti, ikiwemo labda Marekani na nini na nini, hata Tanzania pia, Kenya, Uganda, nini, kupromote video yako ionekane huko na kutazamwa na watu kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti. Na hiki kitu wanafanya wasanii wengi sana kutoka mabara tofauti tofauti. Sasa kwa msanii Harmonize, yeye kama yeye, watu wengi hawajui kwamba Harmonize kama Harmonize, na hiki kitu ndio kinachomfanya arudi nyuma, ni kwa sababu Harmonize anapromote video yake kwenye mataifa ambayo yeye binafsi hajulikani, nchi kama Canada, Poland, yani zile nchi ambazo ni ndogo sana na zipo active sana kwa YouTube, yani wapo active sana kuangalia, hata India pia, yani ukipost video wao ni rahisi sana kuangalia, kutazama. Ndo Harmonize anapromote nchi kama hizo, na ndio maana unaona kwa dakika kadhaa tu amekuwa na viewers wengi wengi, kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawaelewi. Na ukipromote nchi kama Tanzania ni ngumu sana kupata viewers wengi sana, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Tanzania. Sasa hapo utakuwa umeelewa kiundani zaidi, na kwa kifupi nitakuletea baadaye.